Asante kwa kupenda shule na tunaomba pia uendelee kusoma vizuri. Umesikia baba? Na uzidi kumwambia Mungu tu, hata kama ni mdogo, lakini unajua unachokifanya. Mwambie tu Mungu kwamba nilinde niweze kusoma masomo yangu vizuri, na wewe ndio utunze maisha yangu pamoja na wazazi na ndugu wote wanaokusaidia wakati wote. Leo hii baada ya kuona bango lako lile, unaona umati wote wa watu hapa. Tena umenyamaza kimya kwa sababu ya heshima ambayo imetendeka mbele ya Mungu. Ukimya huu hata kufanana na pale nilipokuwa nahutubia. Maana nilipokuwa nahutubia mwingine anafikiria simu, mwingine anakwenda huku, mwingine anamwangalia mwenzake, mwingine anakula ndazi, lakini hapa tumetulia wote, maana yake utulivu wa Mungu kwa hapa. Mama, endeleeni kumjalia mtoto huyu, endeleeni kumsaidia wakati wote. Lakini pia napenda kushukuru sana mwenyekiti tawala. Asante sana kwa kuchukua jukumu la kumsaidia kijana huyu. Asante sana kwa mama, kama walivyochukua mawasiliano yako yote, na serikali itakusaidia. Na tunashukuru kwamba umekuja kwenye mkutano huu wa chama, ndio tunatimiza miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinaendeleza sana sera ya huruma na kuonea watu wengine huruma, ili kila mmoja ajisikie kabisa kwamba si mnyonge mbele yake. Kwa watu hawa leo na umati huu umetoa kichache ambacho kitakusaidia wakati serikali inaendelea kukusaidia shilingi 440,000. Basi ukabidhi fedha.
Katika maadhimisho haya ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu ni mchungaji, lakini mgeni rasmi tumekusikia na Mwenyezi Mungu amekusikia, na sisi tunaendelea kumwombea kijana huyu ili aweze kupata mafanikio kwa yale anayokusudia. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote.
Tunashukuru. Wakati mkutano unaendelea alikuja kijana mmoja ambaye ni mlemavu wa mikono, alizaliwa na ulemavu wa mikono na alifika pale na bango lake kuonyesha kwamba aliweza kufaulu, lakini aliweza kushindwa kuendelea kutokana na hali duni ya familia kuweza kwenda kwenye shule za watoto walemavu. Lakini kwa kupitia mkutano huu wa leo kuadhimisha miaka 45 Chama cha Mapinduzi, tumeweza kumchangia fedha zaidi ya 450,000, lakini pia serikali ya mkoa chini ya kaimu rasi wamesema watambeba huyu mtoto na watahakikisha kwamba wanaenda kumpeleka ile shule ya walemavu na baadaye aweze kupata elimu ambayo ye mwenyewe anakusudia kutaka. Lakini na mimi kama mwakilishi wa wananchi nimesema nitamsaidia kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapata elimu ya kutosha mpaka pale ambapo atafikia. Na wito wangu kwa wazazi wengine ambao wana watoto walemavu kuhakikisha kwamba wasiwafiche ndani. Watoto walemavu hao waweze kuwatoa nje ili sisi tuweze kuwaona na tuhakikishe kwamba wanapata huduma zote zile za kijamii, hasa kuweze kupata huduma ya kielimu ambayo itaweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye. Tumetoa wito kuhakikisha kwamba jamii hii iwatoe watoto, lakini iache kuwanyanyapaa. Kuwanyanyapaa maana yake iweze kuwaficha ndani na kuhakikisha kwamba watu hawaoni. Jamii iache unyanyapaa kwa watoto hawa. Hii ni zawadi ambayo sisi tumepewa na Mungu. Lazima tushiriki nao, tuwatunze vizuri, tuhakikishe haki zote za msingi kama watoto waweze kuzipata. Huu ndio wito wangu kwa jamii nzima ya Wanachunya, Wanambeya, lakini Watanzania kwa ujumla, tuhakikishe kwamba tusiwanyapae watoto walemavu.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.